Karibu katika kesha la asubuhi Septemba 1. Mwinue Yesu juu kama mponyaji wa mwili na roho. Maradhi ya kiroho na kimwili yaponywa. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Mathayo 4:23. Dunia hii ni nyumba ya wagonjwa wengi mno. Lakini Yesu alikuja kuwaponya wagonjwa na kutangaza kuwekwa huru kwa mateka wa Shetani. Ye mwenyewe alikuwa na afya na nguvu. Aliwapatia uzima wake wagonjwa, wanaoteseka na wale waliopagawa na pepo. Hakumrudisha yeyote aliyekuja ili kupokea uweza wake wa uponyaji. Alijua kwamba wale walioomba msaada wake walikuwa wamejisababishia wenyewe magonjwa, na bado hakukataa kuwaponya. Na pale nguvu kutoka kwa Yesu ilipoingia ndani ya roho hizi maskini, waliona hatia ya dhambi na wengi waliponywa magonjwa yao ya kiroho, kadhalika na magonjwa yao ya kimwili. Bado Injili ina nguvu hiyo hiyo. Na kwa nini leo tusishuhudie matokeo yayo hayo? Yesu anahisi huzuni ya kila anayeteseka. Wakati pepo wanaporarua mwili wa mwanadamu, yeye anahisi mateso hayo. Wakati homa inapounguza mkondo wa uzima, anahisi maumivu yake. Na bado yuko tayari kuponya wagonjwa sasa, kama wakati alipokuwa hapa duniani kimwili. Watumishi wa Kristo ni wawakilishi wake, mifereji kwa ajili ya utendaji wake. Anatamani kutekeleza nguvu yake ya uponyaji kupitia kwao. Katika namna ya uponyaji wa Mwokozi kulikuwa na masomo ya kujifunza kwa wanafunzi wake. Katika tukio moja, aliyapaka macho ya mtu kipofu matope na kumsihi, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Yohana 9:7. Uponyaji uliweza kuletwa tu na nguvu ya tabibu mkuu, lakini Yesu alitumia wakala sahihi wa asili. Kwa wengi walioteseka ambao walipokea uponyaji, Yesu aliwaambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yohana 5:14. Hivyo alifundisha kwamba ugonjwa ni matokeo ya ukiukaji wa sheria za Mungu, za kimwili na kiroho. Taabu kubwa ulimwenguni isingekuwepo ikiwa watu wangeishi kwa kupatana na mpango wa Muumbaji. Yesu amekuwa kiongozi na mwalimu wa Israeli ya zamani, na aliwafundisha kwamba afya ni tuzo ya utii wa sheria za Mungu. Tabibu mkuu aliyeponya wagonjwa huko Palestina alikuwa ameongea na watu wake kutoka kwenye nguzo ya wingu. Aliwaambia kile ambacho walilazimika kukifanya na kile ambacho Mungu angewafanyia, kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, alisema, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kutoka 15 fungu la 26. Pale walipotimiza masharti, ahadi ilithibitishwa kwao. Katika kabila zao hakuwepo mwenye kukwaa. Zaburi 105 fungu la 37. Somo la asubuhi ya leo limetokea kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 86.
Sijui unapitia ugonjwa wa namna gani katika masaa haya. Yesu ni tabibu mkuu. Sijui leo unapitia changamoto na maumivu ya namna gani. Yesu yuko tayari kuponya. Katika mazingira uliopo popote pale, hebu sasa na tuombe ili tumkabidhi Yesu changamoto zetu, na yeye aweze kuzichukua, akutendee, na wewe akuguse, akuponye. Na tuombe. Baba Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ninakutukuza kwa sababu umekubali tuweze kuisikia sauti yako kupitia kesha la asubuhi. Baba, tumesikia vizuri kabisa ya kwamba bado uko tayari kuponya kupitia mikono ya watumishi wako. Ninamleta msikilizaji huyu ambaye amesikia somo hili na yuko tayari sasa kupokea baraka hii ya uponyaji. Ana maumivu katika mwili wake, naomba ukampatie uponyaji, ukamguse kwa nguvu yako ya uponyaji, ukamtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Maumivu yaliyo katika mwili wake kwa aina zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maumivu hayo yakatoweke sasa hivi. Nguvu za giza ambazo zimeshika maisha yake, nguvu za pepo wachafu, nguvu zote za malaika waovu kwa aina zake, majini, mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa ukamtoke mtoto wa Mungu anayesikia sauti hii, awe huru kuanzia sasa. Achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Achia biashara yake, achia ndoa yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu wetu mkuu kwa kuwa tayari umetenda na unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mahubiri TV, Mungu akubariki. Sambaza kesha la asubuhi kwa watu wengi ili kushiriki baraka hii kwa jina la Yesu Kristo.